Tuko hapa mahali panaitwa Kibeho I say, hapa ni mahali pazuri tena sana ambapo unaweza kuja. Wale ambao mnatufuatilia mnajua huwa tunatembelea sehemu tofauti tofauti. Kwa siku ya leo tuko hapa mahali panaitwa Kibeho Sanctuary ambapo inapatikana Southern Province ama kusini ya Rwanda. Hapa ndipo ambapo tupo siku ya leo na tuko na tumetembelea mahali hapa kwa sababu ya sababu za kihistoria, maana hapa ndio Wakatoliki wana historia zao kwamba mahali hapa Bikira Maria wanasema kwamba aliwatokelezea wanadada watatu ikiwa ni miaka ambayo imeisha, na ndio maana hapa inaitwa Kibeho Sanctuary. Hapa ndio mahali ambapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti duniani wanakuja kutembea, wanakuja kuona, Watanzania wanasema wanakuja kuswali, sio kutembea tu, lakini wanakuja kuswali, na ndio maana tumekuja siku ya leo kuwatembelea na sisi. Na kwa wakati tumekuja kutembea tumekutana na watu kutoka Tanzania ambao tutakuwa nao, ndio tutakuwa tunasema nao, watakuwa wanatuambia ni kwa nini wamekuja kutembea Kibeho, walisikiaje wakati walisikia kwamba wanakuja kutembea Kibeho, na ni nini ambayo inawapatia furaha wakiwa wamekuja hapa Kibeho. Na tutaendelea hata kupata na shuhuda kutoka watu tofauti tofauti, maana hapa ni mahali ambapo watu wanakuja na wanabarikiwa, wanasema wanabarikiwa, wanaponywa na magonjwa yao, yani wanatoka wakiwa watu wapya, wanatoka wakiwa watu wamebadilisha katika maisha yao. Na kwa sababu ya hiyo ndio maana tuko hapa ili kupata hiyo story na ili tukuletee mahali popote ambapo unatupata. Karibu tena sana, mimi Hope Gadhere.
Bila mwisho. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Jina Maria, jina tukufu la furahia neema ya Mungu. Jina Maria, jina tukufu la furahisha, la tutuliza, hata malaika wanaliimba siku zote wakisema siku zote bila mwisho. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Yesu Kristo. Tumepatana saa ngapi? Saa 5. Naomba tuelekee.
Akisema siku zote bila Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye, mwombezi wetu mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, mama, Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria tunaye mama, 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 Maria.
Asanteni sana, tuko na wageni kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Wataendelea kutuambia na tuko nao watuambie ni nini kimewatoa kule mbali sana. Najua Dar es Salaam ni mbali sana, watuambie ni nini imewatoa kule mbali na kukuja. Hata wanasema wamekuja kusali. Tutakuwa na madada zetu hapa. Nafurahi sana kukuwa nao, kila mmoja wao nimefurahi sana kuwaona. Labda unaweza kutuambia majina yako kamili.
Asante sana. Kwa majina naitwa Betty Mwakalinga. Mimi ni makamu mwenyekiti kwenye hii kamati ambayo tunaratibu hija kuja hapa Kibeho kwa Mama Maria. Yeah.
Labda kama unaweza kutupatia tu background, wakati mlikuwa Dar es Salaam mlikuwa mnafikiria Kibeho kuna nini? Yaani ni nini ambacho kiliwatia moyo, kiliwafanya motivation kuja hapa Kibeho?
Asante sana. Labda niseme tu kwamba hii sio mara ya kwanza sisi kuja hapa Kibeho. Tumekuja miaka mingi sana ya nyuma. Tumeanza kuja na kundi kubwa kuanzia 2015. Tumekuja na watu wengi 2015, 16, 17, 18, 19. Tumeleta watu mbalimbali. Lakini baada ya hii corona kufika basi tukashindwa 2020, 21 hatukuweza kuja, lakini this time tukasema no, mama ametupa kibali, kwa hiyo 2022 tumewaleta tena watu. Na siku zote tumewaleta watu kwa sababu tunajua hapa Kibeho ni mahali ambapo Mama Bikira Maria alishuka. Na watu wengi wanafahamu kwamba kuna shuhuda mbalimbali zimetokea, na sisi tukirudi kule Tanzania tunawaeleza watu wengi wanapenda kuja hapa kuja kupata baraka, lakini kuja kupata uponyaji wa roho na wa mwili pia. Ndio maana watu wengi sana wametoa shuhuda na wanasema tukienda Kibeho tukirudi haturudi vile tumekwenda, tunapata mabadiliko mengi sana ya kimwili pamoja na ya kiroho. Watu ambao wanakuja labda wanaumwa, wakifika hapa wakipata baraka za Mama Bikira Maria wa Kibeho, wakirudi kule wanakuwa wamepona kabisa. Tutapata ushuhuda pia wa mmoja kati ya viongozi wetu aliumwa sana, lakini mwaka alikuja miezi miwili iliyopita, amerudi sasa hivi yuko mzima kabisa na amepona kabisa. Tunamfurahia sana Mama Bikira Maria wa Kibeho.
Asante tena sana. Labda niseme mmekaribishwa tena sana hapa Kigali, Kibeho, kukua specific, na labda wakati mko kule Dar es Salaam mko kwa diocese ipi?
Dar es Salaam tumetoka diocese mbalimbali, na tuliofika sio tu wa diocese ya Dar es Salaam, lakini pia diocese nyingine kutoka Tanga, kutoka Arusha, kutoka Shinyanga, kutoka Bukoba. Ya, kuna diocese nyingi Tanzania. Kwa hiyo kutoka sehemu diocese mbalimbali tumefika hapa. Na tuko mahujaji kama 80. Ya hii ni mara hii ambayo tumeleta watu 80. Kwa hiyo wote wamekuja wanataka kuja kupata baraka na uponyaji kutoka kwa Mama Bikira Maria wa Kibeho. Ndio.
Kwa hiyo labda tu tukimalizia interview, najua tutaendelea kusikiliza na wengine ambao tuko hapa nao. Ni nini ambacho utawaambia wale ambao hawajaifika hapa, labda Watanzania ama wote, hata Kenya wanasikia Kiswahili, Burundi wanasikia Kiswahili, hata Waganda wanasikia Kiswahili lakini hawezi kukisema, na hata Rwanda wanasikia Kiswahili lakini hawawezi kuisema. Lakini na hapa hata Kigali wapatie tu mtisha, labda wapatie motivation watu wote ambao hawajaifika hapa Kibeho, unaweza waambiaje?
Mimi nawaambia kwa kweli wajaribu kufika na wafike waone kabisa matendo makuu ya Mungu kupitia Mama Bikira Maria wa Kibeho. Watapata baraka nyingi sana, watapata uponyaji, watapona magonjwa mbalimbali, wataponywa kimwili na kiroho. Kwa kweli na ndio maana sisi tunatoka all the way kutoka Tanzania kuja hapa. Tukasema no, lazima tufike tukanyage hapa mahali ambapo Mama Bikira Maria alishuka. Kwa hiyo nawaomba watu kutoka mbalimbali, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Kongo, kutoka sehemu mbalimbali, wengine hata kutoka Ulaya, kwa sababu sisi kutoka Afrika pia tunakwenda Ulaya kuhiji, Israel, tunaenda Rome, tunaenda sehemu mbalimbali, Fatima. Kwa hiyo na wao waje hapa Afrika, kwa sababu sijasikia mimi Afrika sehemu nyingine ambapo Mama Bikira Maria ameshuka isipokuwa ni hapa, na amepachagua hapa specifically Kibeho. Kwa hiyo tufike tuje tuone matendo makuu ya Mungu kupitia huyu Mama Bikira Maria wa Kibeho. Yeah, kwa hiyo karibuni sana watu mbalimbali, mfike mje muone hapa, mje muone, mkanyage hii ardhi ambayo Mama Bikira Maria amepata, mpate shuhuda za kupeleka mkirudi nyumbani kwamba nilikuja nikiwa labda naumwa, lakini sasa nimepona. Nimekuja nilikuwa sina kazi, nimerudi tu, Mama Bikira Maria amenisaidia, nimepata kazi na vitu vingine mbalimbali. Asante sana.
Asante sana. Labda niingie tu katika personal life yako, labda wakati ulikuwa unapanga safari ya kuja hapa Kibeho, matarajio yako katika moyo wako yalikuwa yapi, na kama umeshayafikia ama kama unayaona, yani matarajio yako yalikuwa yapi?
Kwa kweli kwa kiroho nimebadilika sana, sio vile nilikuwa miaka ya nyuma. Sasa hivi kila mwaka ninavyokuja hapa nabadilika, najifunza mambo mengi zaidi, namjua Mungu zaidi, namjua sana Mama Bikira Maria. Nilikuwa mimi nasali tu salamu Maria, salamu Maria, lakini Ile deep ndani sijui mama, nilikuwa sijui kutafakari kabisa maisha ya Mama Bikira Maria, lakini sasa nafahamu na napenda sana kumtafakari huyu Mama Bikira Maria, na nampenda sana sana sana. Siwezi siku haishi bila kumtaja Mama Bikira Maria hata mara 10. Nasema ye Mungu, Mama Bikira Maria nisaidie, Mama Bikira Maria niombee, Mama Bikira Maria nishike mkono, Mama Bikira Maria tembea pamoja na mimi katika maisha yangu yote. Siku ya leo tembea pamoja nami, nisaidie, niombee kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ili na mimi siku moja nije nikutane na wewe huko mbinguni uliko. Asante sana.
Asante sana. Umesema kwamba wewe ni katibu,
Makamu mwenyekiti.
makamu mwenyekiti. Sasa labda sijui kama mmesema kwenye group yenu ni wakati mgani mwingine ambao mtarudi hapa tena, tunafurahia.
Yaani bila shida mwezi wa 8, siku ambapo Mama Bikira Maria ameshuka hapa, mwezi wa 8 mwakani, Mungu ya siku ya Assumption ya mama akitupa kibali, basi mwezi wa 8 tutakuja tena. Ndiyo.
Asante sana, asante sana. Hiyo ni interview ya mmoja wa makamu wa mwenyekiti wa kikundi hiki ambacho kimetoka Dar es Salaam, na tunawashukuru tena sana kwa kupata wakati hata wa kurudi Kibeho. Wamesema kwamba kwa miaka kadhaa wamekuwa wakikuja Kibeho na wameshuhudia vitu vingi na mambo mengi ambayo Mungu amewafanyia na hata miujiza wanatoka nazo kutoka hapa Kibeho, na Mungu atawabariki kwa sababu ya sacrifice ambayo wameitoa kwa sababu wametoka kutoka Dar es Salaam. Najua Dar es Salaam sio karibu tena sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu wamepata nafasi ya kukuja hapa na kushuhudia mahali hapa ambapo panaitwa Kibeho. Wote ambao mnatufuatilia mmekaribishwa tena sana, wote ambao wanatufuatilia Ulaya, kote kote Afrika nzima. Hamna sehemu nyingine ambayo imejulikana kwamba Afrika nzima ni hii tu sehemu ambayo Mama Maria aliwatokelezea watu. Kwa hiyo mmekaribishwa wote kutoka sehemu tofauti tofauti, karibuni tena sana.
Uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna matumaini kwa kuwa tunawe mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna furaha, tuna matumaini kwa kuwa tunaye mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma. Uzidi kutuombea mpaka saa. Jina Maria, jina tukufu, la furahisha, la tutuliza. Jina Maria, jina tukufu, la furahisha, la tutuliza. Hata malaika wanaimba siku zote.
Asante tena sana wote ambao mnatufuatilia katika TV. Niko na mgeni mwingine wetu ambaye ametoka Dar es Salaam, na nitatamani tena sana kusikia mapokezi ambayo amepokea kutoka huko Kibeho. Najua mapokezi ya hapa huwa inakuwa nzuri, lakini wacha tusikie mmoja wao kutoka kikundi cha Dar es Salaam na hata maeneo tofauti tofauti kutoka Tanzania wamekuja kutembelea Kibeho. Wacha tusikie anasemaje kuhusu mapokezi kutoka Rusumo. Labda anaweza kutuelezea tu safari kutoka Rusumo hadi hapa Kibeho. Najua ni mbali sana na Kigali. Kigali ni kule mbali, alafu na huku Kibeho ni kando na jiji eh? Kwa hiyo labda unaweza kutuelezea tu majina yako, alafu utuelezee mapokezi yako umeyaonaje hapa Rwanda ama Kibeho.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Marcela Komba.
Kwa kweli nikizungumzia eneo la mapokeo nashindwa kusema. Kwa hali ya kawaida tunasema macho ya nyama. Sisi ni akina nani mpaka uongozi wa Rwanda in general utupatie escort? Sisi tunaamini huo sio kawaida, ni mama ameenda kufanya. Kwa kweli kuanzia pale Rusumo tumepokelewa vizuri kabisa kupitia ofisi yetu ya ubalozi wa Tanzania Rwanda. Ametuma watu wamekuja kutupokea, wametusaidia taratibu zote. Still escort ya polisi ikaja. Yeah, so tumekuja na escort kuanzia Rusumo mpaka hapa, lakini balozi akasema hapana, hamwezi kupita hivi hivi. Mheshimiwa balozi akasema mpite hapa, mnywe hata maji, tufahamiane, tupeane mkono. So tulipofika Kigali, tukaenda mpaka ofisi yetu ya ubalozi wa Tanzania. Tukakutana na maafisa wa ubalozi pale, na balozi mwenyewe akawa yuko tayari kutupokea. Tukaongea, katueleza ABCD za Kigali kama viongozi, tukaletwa mpaka hapa na escort, bado na maafisa wa ubalozi nao walituleta mpaka hapa Kibeho. Kwa hali ya kawaida kwa kweli haiwezekani mtu atoke huko aende ubalozi napeleka mali. No, sisi tunasema kabisa huyo ni Mama Maria wa Kibeho ameenda kufanya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika trip zote hizo tunazosema, huwa tukitoa taarifa ubalozini wanasema hapana, tutawapokea. Wanatupokea kuanzia Rusumo miaka yote hiyo huwa sita. Wanatupokea, tunapata escort mpaka hapa. Sio kwamba kuna fujo, lakini mama anaona tupate ulinzi wa kimwili. Ulinzi wa kiroho anaenda kushughulika yeye mwenyewe, lakini ulinzi wa kimwili pia unahitajika. Na kuona, yani tunasema escort mara nyingi wanapewa viongozi wakubwa. Mimi ni nani nipewe escort? Sisi ni nani tupewe escort? Lakini tunajua Mungu wetu ameenda kufanya kupitia mama yetu Bikira Maria. Father Francois na timu yake tunashukuru. Tunamshukuru mkalimani wetu. Huyu ni mkalimani wetu. Tunajua Watanzania Kinyarwanda bado shida kidogo. Kwa kweli tunawashukuru. Tumemsumbua toka tukiwa Dar es Salaam. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Father Francois naye hivyo hivyo. Tumekuja tu jana hapa ametupokea. Imagine muda tuliokuja angekuwa padri mwingine akasema ninapumzika saa hizi tutaonana kesho, lakini no. Bado tumekuja kufanya ibada misa usiku. Ametuandalia akasema tupo kwa ajili yenu. Tunamshukuru pia Father John Bosco. Yeah, naye tulikuwa naye mpaka usiku wa manane tulivyokuwa tunaenda kupumzika. Kwa kweli mapokezi ni ya hali ya juu. Tunashukuru sana ukarimu wa management ya hapa kwenye sanctuary yetu, lakini na wenyeji pia tunawashukuru. Otherwise kama tunavyosema kwamba Wanyarwanda wana vurugu na nini, wangetufanyia fujo, lakini ni cool. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupitia Mama Bikira Maria. Amani ipo, na hata nyinyi mnaotusikiliza huko jamani, Rwanda ya zamani sio ya sasa hivi. Mabadiliko yapo na mama anaenda kuendelea kufanya. Amani itaendelea hata huko mipakani wanasema hilo ni vuguvugu tu, lakini mama anaenda kufanya, kwa maana nchi ya Rwanda, na tunashukuru pia Tanzania imekabidhiwa kwa mama. Naona labda ndio maana mahusiano yamekuwa makubwa kidogo. Kwa kweli tunashukuru sana sana, mapokezi ni mazuri mno. Tumeingilia huko kwenye mahoteli, tumefika hostels zote ambazo tumefikia, yani maandalizi mazuri, malazi mazuri, chakula kizuri, ile warm welcome, yani I can't explain it. Ni nzuri, ni nzuri. Yeah.
Asante sana, uliniambia jina ni
Marcela Komba, au you can call it Mese Komba.
Mercy Komba.
Mercy.
Asante sana.
Apite, Bwana apite, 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 tengeneza njia ya Bwana apite.
Asanteni tena sana wote ambao wanatufuatilia. Niko na mwingine, yaani hao watu kutoka Dar es Salaam wananasikia wakimpendeza moyo wangu sana kwa sababu ni sacrifice ambayo wameifanya kutoka kule Dar es Salaam kufika hapa. Wacha tusikie mmoja mwingine, utatuambia majina yako, alafu utatuambia position ambayo unaihold katika kikundi hiki ama kwa komiti hii, alafu utatuambia matarajio yako wakati ulikuwa unajua kwamba unakuja Kigali ama unakuja Kibeho. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Regina Damas, ni katibu msaidizi katika kikundi hiki cha uratibu. Matarajio yetu makuu, nia kubwa ni kuja kushuhudia makuu ya mama na kuweza kumtangaza mama zaidi na zaidi, kwani ni wachache sana ambao wameweza kupata bahati na nafasi kubwa kama hii. Wengi tukiwa bado wadogo tulikuwa tukifuatilia ile historia ya Fatima ambako Mama Bikira Maria aliwatokea wale watoto watatu. Kwa hiyo wengi tulitamani tuweze kuona kwamba na tuweze kusikia ni sehemu gani tena ambaye Mama Bikira Maria ameweza kutokea. Hata kama mimi Regina nimeweza kuweza kuikanyaga na kuweza kuiona. Kwa hiyo baada ya kusikia ya kwamba hapa Kibeho Mama Maria ameweza kutokea na ameweza kufanya mambo makubwa na bado anaendelea kufanya makuu mengi na makubwa zaidi. Tunaendelea kuhamasisha watu na wengi wanazidi kuweza kuvutiwa na wanazidi kumpenda Mama Bikira Maria, na tumeweza kuwafundisha na kuwaelekeza wengi juu ya Rozari ya Mateso Saba ambayo tuliipokea kutoka hapa kwa Mama Bikira Maria. Tulikuwa tunaisali lakini tulikuwa tunaona kwamba ni kitu tu cha kawaida, lakini baada ya kuja Kibeho na kuweza kupata historia ya Mama Bikira Maria alipotokea na alipomwachia ujumbe Maria Clara, tumeweza kwenda kuitangaza vizuri tu na kutumia Rozari ya Mateso Saba ya Mama Bikira Maria. Watu wengi wameweza kushuhudia makuu na kuweza kuifahamu Rozari. Tulikuwa tukisali Rozari ambaye tunasali kwa mfano leo ni utukufu, ni tendo la utukufu tu, lakini sasa tuliweza kupata vile vile ufafanuzi ya kwamba tusali Rozari yote, mafungu yale yote kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Na kweli tumeona ukuu wa mama na tunaendelea kuona utukufu wa mama, na wengi wanatamani kuja na wengi tutaendelea kuhamasisha na kuwavuta zaidi ili kuweza kuja kupata neema na baraka mbalimbali, kuweza kujiombea sisi na kuweza kuwaombea wengine.
Asante tena sana Regina. Hii ni mara yako ya kwanza ama mara ya ngapi kurudi Kibeho?
Mara ya sita.
Mara ya sita. Ina maana kwa hizo miaka zote umekuja Kibeho. Aha, hizo ni vizuri tena sana. Asanteni tena sana wote ambao mnatufuatilia. Asanteni tena sana. Hawa ni wageni kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo wanatutia tu moyo kwamba uko sehemu yoyote duniani kote ambako mnatusikiliza, kuja Kibeho hapa Afrika tu ndio mahali ambapo inajulikana kwamba Mama Maria alitokelezea watu, na itakuwa ni vizuri tena vizuri kabisa ukija kupata muujiza wako hapa. Asanteni tena sana. Asanteni sana. Niko na mama mheshimiwa hapa, yani hapa ninafurahi tena sana kusikia watu wanaongea lugha ya Kiswahili, yani wamekuja Kibeho. Utatuambia majina yako, utatuambia katika kikundi hii umehusikaje, watu wa kutoka Dar es Salaam umewasaidiaje? Asante sana.
Asante, nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Mimi walinipigia simu nikiwa hapa Kibeho. Kuna dada moja, dada Devota, aliniandikia ujumbe, nikasoma. Ndivyo maliza kusoma nikapata furaha kubwa, nikasema jameni, nani kama mimi? Nikasema jameni, nimeupokea huo ujumbe na nitafanya unachotaka. Ninawashukuru sana, karibu sana. Ninaitwa Joy Kobusinge, mimi Mnyarwanda wa hapa Kigali. Kwa hiyo Awa TV nimewaita wanangu kwamba jameni, karibuni, karibuni muwapokee wageni na muwafurahie. Tunawashukuru sana. Karibu tena. Asanteni.
Asante sana. Asante tena sana. Huyu ni mwenyekiti wa kikundi hiki ambacho kimetoka Tanzania na wote wametoka maeneo tofauti tofauti. Wamesema Bukoba, wamesema Tanga, wamesema Arusha, wamesema Dar es Salaam, wote Shinyanga kote na hata Bukoba, Dodoma kote. Nawashukuru tena sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Sasa hapa niko na mwenyekiti wa kikundi hiki, labda tu atatuelezea kwa sababu kuna mmoja wao ambaye alisema kwamba kuna mtu ambaye alikuja hapa na ana ushuhuda mkubwa tena sana wakati anarudi Dar es Salaam, kila wakati anasema kwamba mimi nilienda Kibeho nikatoka na ushuhuda wangu. Labda anaweza kutuambia tu majina yake, mwenyekiti wa kikundi hiki, utuambie majina yako alafu utaendelea kutuambia ushuhuda wako.
Asante sana. Naitwa Devota Njowoka, nimetokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu John Bosco, Tumbi, Kibaha. Mimi labda nianze kushukuru Mungu na mama yangu Bikira Maria wa Kibeho. Nilikuja Kibeho mwezi wa 8, Baba Francois na dada Joyce wakiwa ni mashuhuda. Nilipata tatizo kubwa sana la afya, Lakini nikamwambia mama, ninakwenda jinsi nilivyo. Kwa hiyo kwenye gari lile ambalo nilikuwa nimekuja nalo niliwekewa godoro, nikapangiwa godoro na mume wangu mpendwa Mr. Cassian. Akasema mke wangu utakwenda na utapokea uponyaji. Kwa hiyo akaniwekea godoro kwenye gari vizuri tu, akashikia na viongozi ambao nilikuwa nimekuja nao. Kwa hiyo nilitoka Tanzania nimelala kwenye godoro. Muda wote wa safari nilikuwa nimelala kwenye godoro. Nikafikia pale Pallottine House kwa mapadri. Sikuweza kuzuia ile misa ya Assumption ya tarehe 15. Sikuweza, hali ilikuwa ni ngumu. Lakini nashukuru mapadri walikuwa wanakuja mara kwa mara kuja kuniombea, akiwepo Baba Francois. Walikuwa kuja kuniombea na mapadri ambao tumekuja nao wananiletea sakramenti takatifu. Na kwa kipekee pia hata dada Natalia aliambiwa kuugua kwangu. Kwa hiyo hata siku ambayo tunaondoka, dada Natalia pia naye aliniombea na akanipatia hii rozari ya mateso saba. Lakini kifupi, wakati niko katika ile hali ya maumivu makali sana, niko kule chumbani, mapadri ya safari moja ambayo tukuja kutoka Dar es Salaam akawa ananiambia, mama, yatolewe maumivu yako kwa ajili ya watu wengine wenye shida mbalimbali. Yapokee yale maumivu. Then mwambie Mungu, kupitia maumivu yangu waponye fulani, mponye fulani, ombea, yapokee, usiyachukie. Hayo ni mateso ambayo Mungu ameamua kuyapitisha kwako. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo.
Amen.
Na siku zote kama anasema, kama unaomba uponyaji, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe.
Yatimie.
Usiombe kwa mapenzi yako wewe, bali omba kwa mapenzi ya Mungu.
Mungu.
Kama Mungu anataka kukuponya basi atakuponya. Kama Mungu anataka kukuchukua basi atakufanya nini? Atakuchukua. Kwa hiyo nikawa na hiyo imani, basi ile siku ya mwisho tunatoka hapa, nakumbuka tukuja na gari mpaka huku nyuma, dada Natalia akaniombea pale, kanipa na rozari, tukarudi Tanzania. Kwa hiyo baada ya kurudi Tanzania, nilipotoka tu Kibeho, nilipita maumivu mengine tena makali sana. Lakini baadaye niliendelea kusali kumuomba mama, kwa sababu mama ndio muombezi wetu. Na kufika mwezi wa 10 nikamwambia mama Bikira Maria, ninahitaji kusimama. Nina kazi yako kubwa sana umenipa, hasa mojawapo ya kupeleka mahujaji Kibeho. Kama alivyosema kama mwenyekiti kwamba sisi ni mwaka wa 6 sasa hivi tunaleta mahujaji Kibeho, na tunaona Mungu anawabadilisha, tunaona wanakuwa kiimani, wanakuwa kiroho.
6.
Kwa hiyo nikamwambia mama, ile kazi ambayo umenipa mama sijaimaliza. Natakiwa uniponye na uninyanyue nikamalize kazi yako. Kadi kana sali rozari sana kipindi kile, na sali rozari na sali zile sala za kumbuka Bikira Maria, hujasikia kama ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, na mimi mtumishi wako nakimbilia ulinzi wako, wewe ndio wa kuniombea mbinguni kwa mwanao. Kwa hiyo taratibu nikaona nanyanyuka. Mwezi wa 10 mwishoni nanyanyuka. Mwezi wa 11 nimenyanyuka kabisa. Na mwezi wa 12 nimekuja kumshukuru mama mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo nimepokea uponyaji kupitia Bikira Maria wa Kibeho. Kwa kweli nimepokea uponyaji kupitia Bikira Maria wa Kibeho.
Amina.
Na ndio nimeenda hospitalini mwezi wa 12 kwenda kupima, wakasema hatuoni chochote kwenye mwili wako.
Amen.
Nenda urudi baada ya miezi 3.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, namshukuru sana mama yangu Bikira Maria, mama ambaye ananipenda.
Amen. Amina. Amina.
Na jana nilifika hapa nikasikia uchungu, nikafikia kule nilikotoka nikuja na godoro, lakini leo nilishindwa hata kuzuria misa. Nilishindwa hata kutoka pale barabarani, nimelala tu ndani. Lakini leo mama amenifikisha mahali hapa, mimi nakanyaga na miguu yangu.
Amen.
Nikasikia uchungu, nikamwambia mama Bikira Maria, asante.
Amen.
Hakika wewe ni muombezi wetu.
Amina.
Hajasikika hata siku moja umemwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako.
Kimbilia ulinzi wako.
Nikukimbilia wewe mama na ukaniponya, ukaniombea kwa mwanao.
Amen. Amen.
Mimi leo mzima nitaendelea kukutumikia wewe milele yote pamoja na mwanao Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Asante sana.
Asante sana, asante tena sana kwa sababu ya huo ushuhuda. Najua kuna mtu ambaye atapokea, yani atasikia kwamba hapa ni watu, ni mahali ambapo watu wanakuja na wanapokea miujiza yao. Ni mahali ambapo mtu anakuja ameshushika mioyo na anakuja anatoka akiwa na ushuhuda mkubwa na wa utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakushukuru tena sana, tunawashukuru hata komiti hii ambayo inaorganize wote ambao wanakuja hapa hizo miaka 6. Tunawashukuru tena sana kwa kurudia.
Ndio.
Tunajua mumechukua, si ati hamna kazi ya? Hii ni sacrifice, ndio inaitwaga sacrifice.
Sana, sana.
Na najua Dar es Salaam kule ni mbali sana, nilikuwa naishi Kahama, lakini Dar es Salaam ni mbali sana.
Ndio.
Na ninajua mkiwa mmesafiri huko kote ni sacrifice kubwa tena sana.
Ndio.
Nataka niendelee tu kuwapatia moyo na kuwapatia karibu tu, musikie mko nyumbani hapa Kibeho na murudi tena na tena. Kwa
Asante sana.
Tutarudi.
wote ambao wanatufuatilia hapa Kibeho ni mahali ambapo mnakuja, ushuhuda wote ambao umesikia ni ukweli, Sio uongo, sio sisi tumechukua makamera tukasema wacha tuanze kuzisema.
Jijini.
Hapana, ni ukweli kwamba Mungu anaponya. Kwa hiyo umekaribishwa hapa Kibeho, ukiwa na shida yoyote kuja na ukaomba hapa, alafu utapokea muujiza wako. Asante. Everyone who is following us through you're most welcome to this place where we are in Kibeho Sanctuary, where in Africa it's the only place in history that has been reckoned that Mary Magdalene appeared to some ladies over here, and that is why we are here with a very great group from Dar es Salaam, all the way from Tanzania, from different places, including Arusha, including Tanga, including Bukoba, including Arusha, including all the states, almost all the states of Tanzania have all come here to pay tribute to Mary, who appeared to this place, to some people and to some ladies in this place when they were in school. And now I am with the father of the sanctuary of Kibeho, and I am really privileged to speak to him today. Maybe you can just tell us your name, Padre.
I'm Father Francis Francois Harelimana. I'm really very happy and blessed to be here as a servant of the servant of the Lord.
Wow, thank you so very much, Father. I know that there are many groups which have come to this place, international people, people from each and every state, and I know even the whole world. I know in Africa, this is the only place it is reckoned that Mary appeared to some ladies, and I know better later you will tell us the history. But before that, how can you tell us about the welcoming of your visitors? What can you say about that?
Yeah, thank you very much for this question, and I'm happy to welcome warmly these pilgrims from Tanzania. It is not for the first time, as they told you, their witnesses. I was here, and for example, with the Devota, we prayed together by that time of her sickness, but she came here as really a believer, as a believer, as a daughter of Mary. And when we welcome them, we help them to understand very well why the Virgin Mary came here and who is she for us. She is not a woman to deliver Jesus Christ and it is enough. No, she is a mother accompanying us, as she told us here. That's why many signs of her presence, even though invisible, but are clear. We normally, they have our contacts, and when we get in touch, what we do is to tell them that we are here at their service. It's for them we are here, for their service, for their care. That's why when they come, as they told you, they will always find someone. Someone. We are five confreres in our community having this responsibility of the shrine. And when one is not there, others are there. So always there is someone to welcome, even though I tell the people, even if it is a child, but coming here as a pilgrim, it is our task to welcome him or her and help her to pray and get into the message of the Virgin Mary here. That is as a medicine for our world that is really was about to fall into the abyss. Yeah.
Thank you so very much, Father. Maybe you can just motivate those who have not yet come here. I know many people go to visit Rome, many people go to Israel, many people go to different places to visit such places. Yeah. So maybe you can just give them a message to encourage them to come and visit Kibeho.
So I've got opportunities to visit places, even in Europe or in other continents. And coming here, But this is my fifth year. I found this place really is full of grace. Yeah, it is a place very humble, very simple, like the Virgin Mary. She is very humble. And here what is important is that presence of our Mother Mary, we don't see her with eyes. What we see is an image, the statue or signs, but the signified is really present as a mother. Here she is a mother accompanying her children wherever they come from. And to invite people to come and visit this place, they will not come as tourists, but even we say religious tourism, but this is the capital here in Africa.
Yes.
Yeah, in Rwanda especially. Yeah. But in terms of pilgrimage, this is a place where after Lourdes, Fatima, Banneux, and elsewhere she appeared, Guadalupe for the first, I think, the place, the Kibeho, as Cardinal Ivan Dias said in 2007, in his homily, I quote by memory, he said, 200 years ago, the Virgin Mary started a very strong battle against the devil, putting here and there. And Kibeho is among the last battles so that his son Jesus Christ may find she is doing this task as a servant of the Lord, she promised, so that he may find a way for the final victory.
Yeah.
The final victory. It was here, on this podium, 28th in November 2007. So what he wanted to say, is it the end of the world? No, it is not the end of the world. But a new civilization must come out now. Something new is starting, and Kibeho is playing its role. Very important role.
Wow.
Yeah. That's why when you come here in Kibeho, the very important thing is, first of all, to let you hug by the Virgin Mary.
Mm-hmm.
Secondly, yeah, her message, the message of hope, the message of hope and of love, naturally.
Yeah.
Yes.
Mm.
And thirdly, she is a mother that really, as she did, she is a witness, no? She takes care of our situations, different situations. For example, in our sicknesses, she cannot let you as a mother die without any hope, without any. Now, if the Lord decided to take you back in his glory, okay, the Virgin Mary will accompany you. But if it is not time, she will cure you. Yeah, that's why here you go back strengthened spiritually and physically.
Thank you so very much, Father. We are very much humbled to even have you, and I know that the people who always come here always go with a testimony that you are an awesome father, and I know each one of them always has a testimony that they have gotten good welcome from you, and most of all, the fraternity of Kibeho Sanctuary.
Yeah. Thank you so very much, all those who are following us from Pacis TV. That was the father of Kibeho, and we are most welcome. He's most welcoming you to come and visit and come and pay tribute and come and pray. And as he has said, that here you come and with your problems, and because Mother Mary was a mother also, he will not let you with your sicknesses, with your every situation that you are in, any negative situation that you are in, Mother Mary, he says, will never leave you. With that said, my name is Hope Gadhere.
Uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna matumaini kwa kuwa tunawe mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Tuna furaha, tuna matumaini kwa kuwa tunaye mama wa huruma. Tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotuombea. Asante, asante Mama wa Yesu uliye na huruma. Uzidi kutuombea mpaka saa ya Jina Maria, jina tukufu la furahisha, la tutuliza. Jina Maria, jina tukufu la furahisha, la tutuliza. Hata malaika wanaliimba siku zote wakisema bila mwisho, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, wakisema siku zote bila mwisho, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Jina Maria, jina tukufu la furahia neema ya Mungu. Jina Maria, jina tukufu la furahisha, la tutuliza. Hata malaika wanaliimba siku zote wakisema siku zote bila mwisho, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Asanteni sana wale wageni kutoka Tanzania, wamesema kwamba wametoka sehemu tofauti tofauti kama Arusha, Bukoba, kote Tanzania wamekusanyika na wakakuja kuangalia na wanasema kwamba wamekuja kuswali. Ndio wanasema Watanzania kwamba wamekuja Kibeho kuswali. Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo niko na father mmoja, padri mmoja ambaye anatumika hapa Kibeho. Nitampatia fursa ili aweze kutuelezea vile ambavyo amewaona wageni. Najua sio hao peke yao ambao wamekuja katika hii mwaka huu wote wageni tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti wamekuwa wakija hapa. Kwa hiyo ndio maana tuko naye. Tafadhali padri, utatuambia majina yako kamili?
Asante, mimi ni Padri Yohani Bosco Nizeyimana Nsekambizi, nafanya utume hapa mahali patakatifu kwa Mama Bikira Maria, mama wa neno wa Kibeho.
Asante sana Padri, labda tu unaweza kutuelezea vile ambavyo mapokezi ya wageni wako ama wageni wenu hapa katika kituo hiki cha ambayo umeita ni mahali patakatifu, ndio? Unaweza kutuelezea tu mapokezi yenu labda kwa hii mwaka na hata sana sana wageni wa kutoka Dar es Salaam imekuwaje?
Asanteni. Kwanza tunashukuru Mungu ambaye anaongoza wageni ambao wanafikia hapa kwa Mama Bikira Maria Malkia wa Kibeho. Ni kweli ni furaha kubwa kwetu na Mama Bikira Maria anafuraha kupokea watoto wake, kwa kuwa siku alikuja hapa aliweza kuonyesha upendo ambao alikuwa pamoja na watoto wake kusudi kwanza waweze kuongoka na waweze kumfuata Mwenyezi Mungu wakisali kwa ukweli. Na ndugu zetu tokea Tanzania kweli wanafika baada ya kuweza kufanya sherehe ya kumbukumbu ya matokeo ya Bikira Maria. Kwanza hii mwezi ni baraka kwetu kwa kuwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tuliweza kufanya kumbukumbu ya miaka 40.
Mama, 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 Maria tunaye. Mwombezi wetu. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria tunaye. Mama, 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 Maria tunaye. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria tunaye. Tunaye mama. Mama, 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 Maria
Aravuga Ikinyarwanda, aratuvugisha mu Kinyarwanda.
Maria tunaye. Mama yetu. Mama, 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 Maria tunaye.
Mwombezi wetu.
Mama, mama, mama,
Maria tunaye. Mama, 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 Maria tunaye.
Mama, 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 Maria tunaye.
Tunaye mama.
Mama, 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 Maria tunaye.
Tunaye.